Ukiwa nacho watakuloga wanga, ukiwa huna watakuloga wanga, ukipata pesa watazusha unadanga, wakati mwenyewe umejichanga. Wanga wabaya, kweli wabaya, wanga wabaya. Hata mimi alinikuta nikasingiziwa nimekufa, mama yangu alilia sana, oh huruma mama. Wanga wabaya, kweli wabaya, wanga wabaya. Mbona wana mambo meusi, nikiposti picha wana komenti matusi, nikikonda tu hana virusi, wana roho za kenge mixa mijusi. Wanga wabaya, kweli wabaya, wanga wabaya. Labda nami nifanye kipi kizuri waja, niwe rafiki wa kila mja, iwe fly nishinde usda, haya yapite mengine yaja. Wanga wabaya, wanga wabaya. Unamtaka kwio, una hela kwio, eti una dola kwio, nenda ukalale kwio, kwio hiyo kwio kwio, wewe acha piga kelele kwa kwio wake. Basi container muda wa kudanga, danga, nitafutie madanga, danga, we muda wa kudanga nitafutie madanga. Basi sina muda wa kudanga nitafutie madanga, we muda wa kudanga nitafutie madanga. Anavokatika mimi mwenzenu naona jau, we bonge mnene utasema kimbaumbau. Anavokatika mimi mwenzenu naona jau, we bonge mnene utazani kimbaumbao. Anakata kimbaumbao, anakata kimbaumbao. Basi ndinda na bingwa wa kudanga hata kwako una. We bingwa wa kudanga hata kwako una. Dada unalinga, unachura kumbe la kichina, unalinga unachura kumbe la kichina. Na tip tifua tetema, we tetema, basi na twende tetema, basi kidogo tetema. Ebana, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Elly Media. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Lavalava pamoja na Meja Kunta katika ngoma yao ambayo imetoka miaka kadhaa iliyopita ikiwa inafahamika kama Wanga. Maneno hayo yamekuja kujidhihirisha this time around, na nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kimeweza kuhappen, lakini kabla hujaweza kwenda mbali, kama kawaida yangu na kusogeza kwanza na details za kitu husika. Ngoma hii ambayo lyrics zake nimekusogeza nazo hapo mapema ni kwamba ngoma hii ilifanywa kati ya msanii wa Kisingeli ambaye anafahamika kama Meja Kunta pamoja na msanii Lavalava ambaye yuko sandi chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sio Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina mbalimbali na wazazi, lakini wengine wanapenda kumuita Diamond Nyange pia. Ni kwamba ngoma hii imemaliza miaka miwili katika mtandao wa YouTube, imetazamwa na watu zaidi ya 570,000, imepata likes zaidi ya 31,000, huku imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Lavalava ambaye ana zaidi ya subscribers 1,100,000, huku comments zaidi ya 2500 zikiwa zimeidondokea ngoma hii kwenye mtandao wa YouTube. Ni kwamba this time around huenda imeenda kuonesha uhalisia. As we know kwamba Afro East Carnival ni moja kati ya vitu ambavyo ni tishio this time around, ni moja kati ya matamasha ambayo yanategemewa kuleta mapinduzi ya muziki hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, huku ikiwa inategemewa kuanza siku ya tarehe 4 mpaka tarehe 5 March 2022. Ni moja kati ya matamasha ambayo yamewajumuisha wasanii kibao ambao baadaye hivi nitaka nikusogeze na baadhi ya wasanii ambao watapata nafasi ya kuweza kuperform katika maeneo ya Afro East Carnival kule maeneo ya Tabata shule, na itakuwa ni kuanzia siku ya tarehe 4 mpaka tarehe 5 March 2022. Ni tamasha ambalo limeandaliwa na msanii wa muziki wa kizazi kipya, si mwingine ni mtu mzima Rajabu Abdulkaal, wengi tukimfahamu kama Harmonize, Jesh Tembo, Baklesa na majina mengi kibao. Ni mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa wakipambana sana kuweza kutafuta riziki zao halali kwa kutumia jasho lao halali. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba kunazo taarifa ambazo zinadai kwamba kuna mtu ambaye anadaiwa kwamba ni Mwanga ameonekana katika viwanja vya Tabata shule, lakini ni taarifa ambazo hatujaziprove mpaka this time around. Huenda tukishaziprove tutakusogezea na kila kitu ambacho kina happen, lakini kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sio Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale hapo wanajiandaa ku release mini album au extended playlist au album ndogo ya msanii wa kizazi kipya Diamond Platnumz, na albamu hiyo tayari wameshatoa jina au kifupi chake itakuwa inafahamika kama 4, lakini watu wengi hawajaweza kujua ni kwamba 4 ina stands for what, ni kwamba kirefu cha neno 4 ni nini. Wengi wakiweza kwenda mbali na kutabiri na kusema kwamba ni labda ni Friends of Africa na vitu fulani kama hivyo. So let us wait and see tuone kitu gani ambacho Diamond Platnumz ataweza kukifanya kwenye 4, lakini Harmonize Kuanzia mapema leo anategemea kuanza kukiamsha maeneo ya Tabata shule. Ila zote si tuone ni tamasha ambalo litaleta mapinduzi ya muziki au ni tamasha tu la kawaida, kutokana kwamba kuna vitu vingi ambavyo vina happen kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, moja kati ya vijana ambao wana ushawishi mkubwa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, moja kati ya vijana ambao wamekuwa wakipata kipato chao halali kutokana na kazi ambazo wamekuwa wakizifanya, lakini pia amekuwa akishare mafanikio yake na watu mbalimbali kwa kutoa misaada, lakini si tu kutoa misaada, kwa kutoa nafasi pia kwa vijana ambao pia wanafuata nyendo zake au ambao wako nyuma yake ambao wanamtegemea. Nawazungumzia vijana ambao wako sandi chini ya lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, ukiwazungumzia vijana kama Angela, ukawazungumzia vijana kama Hibra, ukawazungumzia vijana kama kina Kill Chidi, ni wasanii ambao wako chini ya mwamvuli wa msanii wa kizazi kipya, si mwingine mtu mzima Rajabu Abdulkaal, wengi wakipenda kumuita Jeshi Tembo, all the way from Bongo Tanzania. Kikubwa ambacho nategemea kwamba utakuwa na maoni yako. Maoni yako utayadropisha kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza na kishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuupata utakuwa ukiupata hapa hapa Media. Tunaona kwamba sisi tumekuwa ni watu ambao tunakuletea yale ma entertainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuweza kuyapata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Kwa hiyo kama hujadaka tiketi yako, na nataka nikusanue na baadhi ya maeneo ambayo unaweza ukaenda na mtinyo wako wa Book 10 this time around ukaweza kujipatia tiketi na baadaye hivi ukaenda kuenjoy muziki mzuri kutoka kwa Jeshi. Zamandani Mbagala rangi tatu tiketi zipo, Macjuice Sinza Africana tiketi zipo, Palm Village Mikocheni tiketi zipo, Small Planet Tabata tiketi zipo, Kitamba Cheupe Tabata tiketi zipo, Kitamba Cheupe Sinza tiketi zipo, Shalo wa Instagram Magomeni tiketi zipo. Lakini TNT Bar and Grill Lounge Gongo la Mboto tiketi zipo, Konde Genge HQ Mbezi kwa Zena tiketi zipo, Cutting Master Baba Shop Mlimani City tiketi zipo, KCL Limited Machinga Complex tiketi zipo, lakini pia Kaites Lounge Tabata tiketi zipo, KB24 Kinondoni Makaburini tiketi zipo, Cutting Master Kinondoni Mwisho tiketi zipo, Fans Food Tabata Segerea tiketi zipo, Mikasa Lounge Ubungo tiketi zipo, Dickson Magomeni tiketi zipo pia. Utaweza kujidakia tiketi kwa ajili ya tamasha lako la Afro East, moja kati ya matamasha ambayo yamesubiriwa kwa hamu sana ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Gana no more words, Barabara can say I do say thank you. I do appreciate for each and everything you have been doing. Na kikubwa tuzidi kusapotiana, tuzidi kushow lile love ambalo kila mtu amekuwa akistahili kuweza kulipata ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Shout kwa wananchi kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania 255 mmekuwa mkishow love, lakini 254 Kenya mmekuwa mkishow love pia. Wananchi kutokea pande tofauti tofauti mmekuwa mkishow love, tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. And I got no more words, barabara can say I do say thank you na sign out. Boom shakalaka.